Nini ambacho anakizungumzia. Dokta, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Radio 5.
Asante na shukuru.
Jisikie huru kabisa hapa.
Niko na amani kweli kweli.
Aha.
Ndio.
Sawa, labda kwa niaba ya Tanzania labda wakujue unaitwa nani na kutoka wapi?
Asante sana wasikilizaji wa 91.3 Radio 5. Kwa majina naitwa Dr. Kefa Omary. Dr. Kefa Omary, natokea Kenya na pia tunakaa Mwanza. Na kazi yangu nafanya East Central Africa. Nimefanya nchi 11 nikiwa mishonari daktari. Mishonari daktari na pia ni mshauri. I'm a counselor na pia educator, mwalimu wa marika. Kwanza nasaidia vijana walio na uraibu kama madawa ya kulevya, na watoa pale na waelekeza na wanakuwa watu bora katika jamii. Ndio kazi yangu nayofanya, na pia nahusika na magonjwa tunaita lifestyle diseases, magonjwa yasiyoambukiza tunaita non-communicable diseases. Magonjwa haya kama pressure, kisukari, saratani, magonjwa vidonda vya tumbo. Kwa hivyo magonjwa ambayo yanahusika na jamii, na tunaelekeza, tunafanya elimu kwa jamii, tunaita health education, tunafundisha. Na nimebobea katika natural therapy and nutrition. Nimefanya kitu tunaita natural pharmacology and pharmacognosy, yani tunaweza sema tiba mbadala ili mtu wa kawaida aweze kuelewa. Kwa hivyo ndio kazi ninayofanya na kuweza kusaidia watu waweze kuelewa na kuweza kukinga magonjwa. Ndiyo.
Utambulisho wako umenipa picha kubwa sana hasa katika nyanja ya upande wa afya, lakini si afya tu, na katika upande mwingine kama walivyozungumza katika upande wa marika, lakini pia nimeona kwamba unadili pia kwa ajili ya kuweza kutoa ushauri kwa watu ambao ni waathirika wa madawa ya kulevya au watumiaji wa madawa ya kulevya.
Ndio.
Nikupe hongera sana katika upande huo.
Nashukuru.
Naamini kwamba tutakutumia sana kwa sababu nimeona kwamba tutakutumia katika engo tofauti tofauti, si tu katika upande wa tiba upande huu, lakini pia tunahitaji huyu ni CEO wa kipindi cha Youth Kitaa.
Ndio.
Vijana wengi wanaangamia sasa hivi kwa matumizi ya dawa za kulevya, tunafahamu hilo.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kwamba mjomba atakuwa ni mtu muhimu sana kwenye kipindi cha
Kutusaidia pale kwenye kipindi chetu cha vijana ili aseme na vijana.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa. Karibu sana. Na hii shughuli yote unafanyia wapi? Ni unakuwa unafanya movement kutoka huku kwenda huku au kuna center maalum ambayo inakuwa inatumika kwa ajili ya kufanya hizi shughuli zote?
Shughuli zote tuna center na Mwanza, tupo Mwanza, tupo Nairobi, na pia hapa tuna wenzetu tunafanya pamoja nao, tunashirikiana, wanaitwa Kombeo na Wamishonari. Wapo karibu pale UOA, na tunashirikiana pamoja, pia wanafanya East Africa. Na mimi nimebobea katika kazi kwa sababu ni wito. Katika kufanya kazi ni wito, na nimefanya na mashirika mbalimbali, na hatimaye nikaamua kuweza niweze kusaidia watu. Yani nilikuwa nimeajiriwa, sasa hivi nimejiajiri. Nimefanya na shirika mbalimbali na nimefanya East Central Africa. Na mimi ni Mwadventista wa Sabato.
Okay.
Ya, na katika kazi yetu ni kufundisha, kuelimisha na pia kuweza kusaidia vijana kama vijana, na ni utume wetu. Kwa hivyo ninafurahia kazi na ninaposaidia ninafurahi. Kama nina mikoa mbalimbali ambayo tumeweza kusaidia wale waliokuwa na matatizo hayo ya uraibu, kunywa pombe na wameathirika, na hatimaye wako vizuri na vielelezo vizuri. Hata watoto waliokuwa na matatizo, na tunatoa ushauri bure. Ya, tunaelekeza ukihitaji, tunakuelekeza. Kama hapa kunipata, tumekuwa chuo hapa IAA, na kulikuwa na mkutano pale wa vijana na mambo yamekuwa vizuri sana. Tunashukuru kwa sababu ilikuwa kuelimisha vijana mambo ya mahusiano, jinsi ya kukaa vizuri, na tunashukuru hata rais wa chuo hiko amefurahia sana kwa mkutano uliokuwa pale. Yeah.
Kwa mpaka katika upande wa mahusiano pia mnahusika.
Ndiyo, tunahusika na kila tuna watu mbalimbali wanahusika katika kuelimisha vijana na hata familia kwa ujumla. Na pia tuna mkutano hata mkubwa unaoendelea pale Kahama sasa hivi kuanzia jioni, kila jioni kwa takriban hadi tarehe 1 unaisha. Na mimi ni mwanachama kwa wanataaluma katika kanisa la Adventista wa Sabato. Ndiyo.
Bana, sawa. Kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi tukutumie kwa sababu umegusa tena mahusiano, nikajikuta kwamba mimi nafanya kipindi cha mahusiano usiku, kwa hiyo angalia namna ya kuweza kutumia pia ili tuweze kupata faida kubwa kutoka kwako. Turudi katika hii mada yetu kuu ambayo tulikuwa tunazungumza. Unaamini kwamba mwili wa binadamu unaweza ukawa na sumu?
Taka mwili.
Taka mwili. Asante sana watangazaji na wasikilizaji wa 91.3 FM Radio 5. Mwili wa binadamu unakuwa na taka mwili. Ndivyo unaweza kuwa unaona we unaenda haja kubwa, haja ndogo, lakini kuna taka mwili ambayo inakuwa katika mwili wa binadamu. Yeyote ambaye anakula chakula, anakunywa, na katika maisha lazima utakuwa na taka mwili. Hata mi dokta unakuwa na taka mwili, ndio unahitaji kujitunza, unahitaji kupunguza zile taka mwili zinapoingia katika mwili. Ndio.
Okay, sawa. Na athari zake ni nini hasa kwa mtu ambaye anakuwa na taka mwili katika mwili wake? Na wakati nazungumza na Baba J, nilimwambia kwamba hivi kwamba hiyo taka mwili ndio food poison, akaniambia sidhani kama inaweza kuwa ndio food poison. Food poison huenda ikawa ni kitu kingine. Labda hiyo food poison inasababishwa na nini? Na je, tunawezaje kuepuka food poison pia?
Asante sana. Taka mwili inasababishwa na vyakula tunayokula, na katika mwili wa binadamu ukifanya anatomy and physiology ya mwili wa binadamu, vile Mwenyezi Mungu alituumba. Mungu alituumba katika ukamilifu na akatoa maelekezo katika mwili huu kuweza kuwa vizuri, alitupa maelekezo. Unaposoma katika Mwanzo 1:29, Mwenyezi Mungu anasema kwamba mbegu, mboga na matunda chakula binadamu. Katika unapotumia vitu hivyo katika usawia ama katika kiwango, mwili huu unahitaji kiwango ambacho utaweza kufanya utendaji kazi wake. Kwa mfano unahitaji kunywa maji inavyostahili na unahitaji kupata muda wa kupumzika, unahitaji kula vyakula vinavyostahili, unahitaji kupata muda wa kutumia kupata mwanga ule wa jua ili mwili uweze kujirekebisha. Ndio tunafundisha kanuni 8 za afya: lishe, mazoezi, hewa safi, maji, mwanga wa jua, pumziko, kuwa na kiasi.
Mbona naomba daktari uzirudie hizo kanuni 8.
Katika
Maana hizo ni pointi muhimu sana hizo.
Point muhimu sana. Hizo kanuni 8. Ya kwanza?
ya kwanza ni lishe, tunaita nutrition, ambapo Mwanzo 1:29 nasema mbegu, mboga na matunda chakula binadamu. Na pili, ukisoma Ezekieli 4:9 inasema changanya ngano kidogo, mtama kidogo na kunde kidogo na kusemeti, jitengenezee mkate kadri utakapolala ubavuni mwako, yaani siku 390 utaula. Chakula ni muhimu sana na inahitaji kutumika katika kiwango kinachostahili. Na mwili wa binadamu ukiweza utendaji kazi wake vizuri, unahitaji upate ile tunaita protini kwa ajili ya kujenga mwili, unahitaji carbohydrates, wanga ule kukupa nguvu, unahitaji vitamini kwa ajili ya kukinga mwili, na tuna vitamini mbalimbali. Labda kipindi kingine tunaweza kuzungumzia aina za vitamini na utendaji kazi wake. Kwa hiyo unapata watu wengi wanapungukiwa vitamini, wanapata madhara, tutazungumzia hiyo. Na pia tunapata kwamba vitamini unahitaji upate mafuta.
Mwili wako kuna kiwango cha mafuta unahitaji, hata ubongo wako uweze kufanya vizuri unahitaji kiwango cha mafuta, unahitaji madini, ambapo tunapata katika ile Mwanzo 1:29 imesema kwamba mbegu, mboga na matunda chakula binadamu. Tuna mbegu za aina za almond, tuna walnut, tuna Brazil nut, tuna hazelnut, tuna fennel, tunaita shumari, tuna chia seeds. Unaona kama hiyo inasaidia ubongo na katika utendaji wa mwili. Tutaenda kuzungumzia ambayo ile sasa tutapata ile lifestyle diseases, magonjwa ambayo yanaletwa kwa sababu ya hizi taka mwili na mapungufu ya madini na vyakula vingine. Na pia katika hizo kanuni 8 za afya tuna ile maji. Unajua maji kama maji yanatibu magonjwa 40, yanapunguza sumu mwilini na ni mojawapo kimiminika ambacho kinastahili tuweze kutumia. Na hata katika maandiko matakatifu Biblia na katika shirika la afya ulimwenguni WHO imesema unywe lita 2, angalau lita 2 na zaidi ya maji. Na katika maandiko matakatifu imenakiliwa, unaposoma katika Ezekieli 4:11, maandiko matakatifu yanasema na unywe maji kwa kuyapima nusu ya ini mara kwa mara, maana maji ni muhimu sana. Maji yanasaidia ubongo uweze kufanya kazi vizuri. Katika ubongo 85% ya ubongo ni maji. Ngozi yako iweze kutoa sumu zile. Maji ni muhimu sana, na pia kusaidia viungo mbalimbali na katika mmeng'enyo wa chakula. Kwa hivyo maji ni muhimu sana na inahitaji kutumika kwa wakati wake. Na Biblia inasema unywe kwa wakati wake. Kuna wakati wa kunywa maji, kuna wakati wa kula chakula, kuna wakati wa kupumzika, kuna wakati wa kila jambo chini ya mbingu.
Kwa hiyo tumekuwa na tabia ya kusema bwana, kwa sababu tumeambiwa kwamba maji ni tiba, sisi tunajiwekea maji tu, tunakunywa tu maji muda wote, tunakuwa tunakosea.
Ndio. Maji unastahili unywe kwa wakati wote, na hasa hapa jiji la Arusha ni baridi sana. Na kuna watu wengi ambao nimeweza kuwafanyia vipimo, nimepata wamepungukiwa maji mwilini. Ukiwauliza ni kwa nini, anasema Arusha ni baridi sana, nitakunywaje maji? Wengine wanasema hata sisikii kiu. Maji unastahili kunywa, na kwa sababu damu yetu ni ya vuguvugu, unahitaji kunywa maji ya vuguvugu na maji salama, maji ambayo ni salama ya itaweza kusaidia. Kwa hivyo unywe maji, usile maji na chakula, unaharibu process ya digestion. Digestion inaanza unapoanza kutafuna chakula kile kinameng'enywa kutumika na salivary, tunaita mate, inapochangamana digestion inaanza pale pale, kisha kinashuka tumboni, kinapatikana na HCl kuweza kuua bakteria na nini, na mmeng'enyo unaendelea. Kwa hivyo mfumo wote unastahili kuwa vizuri. Kwa hivyo tutakapogeuka au tutakapokosea katika njia moja au nyingine katika ulaji na unywaji, basi tunapata hizi taka. Yeah. Na mtangazaji uliweza kuuliza kwamba food poison inakuwaje? Ni tunapotumia vyakula hivi inachangia. Kuna tofauti ya food poison na hizi taka. Taka zinakuja kwa kuvunja kanuni za afya, mojawapo ya kanuni za afya au zote. Kuna mtu amevunja 5, kuna mtu amevunja 2, kuna
Na kabla kuzungumzia hivyo, niliomba hizi kanuni 8 kwa kunitajia tu.
ndio
Ulisema lishe, maji,
unaandika NEWSTART, NEWSTART Kiingereza, NEWSTART, alafu nitatafsiri NEWSTART.
Okay. NEWSTART.
NEWSTART stand for nutrition,
Okay. Nutrition.
exercise,
Nutrition.
ni lishe,
Nutrition, alafu kuna exercise.
exercise.
Na ngoja niandike kwa kuja chini.
Haya, kuandika kwa kwenye ndio
Iandike kwa herufi
NEWSTART.
NEWSTART.
Okay. Haya, kuna nutrition.
Nutrition,
Kuna exercise.
tuna exercise, tutakuja elezea umuhimu wa kila water,
W, water, S,
sunlight, jua.
light,
Jua ni muhimu sana, nitawaelezea hata wengine wana matatizo. Temperance, T, temperance ndio katika kanisa tunafundisha afya na kiasi, ndio inaitwa temperance.
T, temperance. Okay. Okay.
You control, katika maandiko inasema whatever you eat or drink do to the glory of God. Chochote ulacho au unywapo fanya kwa utukufu.
fanya kwa utukufu wa Mungu.
Ndio temperance air.
Hii hewa ambayo Mungu ametupatia Arusha, miti hapa, maua, unapojenga nyumba yako, hiyo ni tiba tosha. Ndio. Air, rest.
Rest.
Rest ni pumziko baada ya kazi ngumu unastahili kupumzika.
But not in peace, eh?
Yeah, not rest in peace. Pumziko ndio maana unahitaji ufanye kazi upumzike, ndio unapewa hata likizo baada ya miezi 11, likizo ya mwezi mmoja ukapumzisha huu mwili.
Ina maana doctor, sasa hivi nikiwa natoka hapa naenda kupumzika, nikwambia I'm going to rest in peace, nakuwa nakosea?
Unaenda kupumzika na uwe na amani.
Wow.
Yeah. Sawa sawa. Then trust in God.
Okay.
Trust in God. Katika Zaburi 103 fungu la kwanza hadi la tatu maandiko matakatifu inasema tusisahau fadhili zake Mwenyezi Mungu, yeye asamehaye dhambi zote na aponyaye magonjwa yote. Trust in God, the source of healing, uponyaji unatoka kwa Mungu. Na katika hayo unafuata kanuni za afya, Mungu ameahidi kwamba utapona, na kupitia madaktari na ushauri, maana madaktari ni walimu, wanaelekeza jamii waweze kufuata njia ipasayo, na hatimaye uponyaji ni hakika. Ndiyo.
Okay, sawa.
Katika hizi kanuni 8 za afya, lishe, mazoezi, maji, kuwa na kiasi, kupata mwanga wa jua, kupata hewa ya kutosha, kupata pumziko na kumtumaini Mwenyezi Mungu, hakika uponyaji unaonekana hata kwa ugonjwa wowote. Ni kwamba utakapofuata hiyo, tutapunguza athari za magonjwa ambayo yamesababishwa na uzembe na kutofuata kanuni hizi za afya. Ndio maana zile taka mwili zinatokea kwa kuvunja kanuni za afya. Ndio.
Tulikuwa sasa nimekukatisha wakati unazungumzia kuhusiana na utofauti wa food poison na hii taka mwili.
Taka mwili na food poison ni tofauti. Food poison unapata kwamba unaweza kula chakula ambacho kina tunasema ile mabuu. Kwa mfano mahindi, tunapochukua mahindi na tunaweka pengine dawa ile. Sasa hivi tuna mifuko mizuri ya kufunga ambayo hauweki dawa, na tumepata watu wengine wamepata saratani na magonjwa mengine kwa kutumia kupata hizi toxins, tunaita sumu. Lakini food poison unaweza pata ile aflatoxins tunaita, ambayo inatokea kwa yale mahindi. Kuna mahindi mengine unapata na pale yanakuwa na kama majifu majifu haya, watu wengine hizo ninachangia. Na pia unapata chakula kingine akikuandalia vizuri na kufuata utaratibu katika kunawa mikono, kuosha hata mboga mboga na nini, unapata ile. Katika food poison tuna antidote yake ama kitu kitakacho kusaidia. Kwa mfano umepata mtu amepata tatizo pale, kuna kitu ataweza kutumia. Kwa hivyo inategemea na akipata ile food poison katika hospitali kuna injection unapewa, lakini na sisi mimi nimesomea nimesema ile natural pharmacology and pharmacognosy, ambapo nimesomea miti, tiba asili tunaita.
Tiba asili.
Na unapo soma kuna kitabu encyclopedia inaitwa Encyclopedia Medicinal Plants Book 1 page 304. Inasema charcoal must be finely ground. Tuna mkaa ambao unatoa sumu. Kwa mfano kitu kitakachotoa zile sumu ni mkaa tiba, tunaita activated eucalyptus charcoal ama activated coconut shell. Unatengeneza kifuu cha nazi. Ndio maana tunawaelimisha. Kwa mfano nimewahi kuenda sehemu ambao ni mbali, usafiri ni shida kwa sababu mito, madaraja na nini, unapata mama anajifungua kule ni shida, lakini nimepata kuwasaidia kama hao. Na katika elimu hii wengine amekupigia simu amwambia jiko limewaka, tumia huu mkaa first aid, lakini pia uweze kwenda hospitali waweze kuhakikisha kila kitu kimekuwa shwari. Ni kwamba tunatengeneza ile activated charcoal ambayo inatoa sumu 205. Kwa mfano inatoa sumu ya heavy metal like arsenic, mercury, lead, antimony, hizo heavy metals pamoja na madawa mbalimbali. Kwa hivyo hii mkaa inatoa, hata shirika la afya ulimwenguni imeelekeza about hiyo ama NACADA ambayo inahusika na madawa haya madawa ya kulevya na nini. Ukitumia ile charcoal inapunguza zile sumu.
Kwa hivyo tunaelekeza how to prepare it na kuweza kusaidia, na pia inastahili ifuatiliwe katika uandaji, maana katika uandaji pia unaweza tengeneza sumu, maana charcoal inavuta bakteria, inakuwa kama sumaku. Kwa hiyo unahitaji uiandae, baada ya pale una activate. Kuitwa activation ni kutoa moisture na bacteria during the preparation, na unaweka kwenye tight container ambayo inatumika mtu akiwa anaumwa na tumbo, gesi, kichwa, ameumwa na ameng'atwa na mbwa, nyoka, amekunywa sumu, unamsaidia. Na pia wale ambao wametumia madawa ya kulevya tunawasaidia katika hiyo, pamoja na sharubati. Tuna sharubati ya karoti, sharubati ya ngano, sharubati ya mboga mboga na matunda. Unaposoma Zaburi 104 fungu la 14, Biblia inasema Mungu yameesha majani na maboga kwa matumizi ya binadamu na wanyama. Katika mboga mboga tuna mboga ambazo ni muhimu sana, ambazo zinasaidia katika kutoa zile sumu ambazo tumesema sumu taka zile, ambapo kwa mfano tunapataje hizi sumu taka? Katika ulaji tunapata greasy foods, kula vyakula ambavyo vimekaangwa, vimetokozwa kwa mafuta mengi. You are going to clog the capillaries and the arteries, mishipa ile unapata bomba zile za kupitisha damu zinafungana. Kwa hiyo unakuja pata magonjwa kama pressure, saratani na magonjwa mengine. Ndio, yeah.
Umezungumza kuhusiana na hii activated charcoal. Nimekuwa very interested sana.
Ndio.
Na umesema kwamba mnaelekeza, mnakuwa nyie mna supply hii activated charcoal kwa ajili ya kutoa sumu au mnaelekeza watu kuweza kujua kutengeneza?
Katika tukifanya seminars tunaelekeza katika kuweza kutengeneza, na katika vituo vyetu tunayo. Ukienda pale unapaa. Nimewahi kuwa katika hospitali sehemu moja, mtu aling'atwa na nyoka, lakini pale hospitalini wakanipigia simu, kuna hii pia akaweza kutumia, na alikuwa kama emergency kama hiyo, hatulipishi hela, tunaokoa maisha. Ndio, we give that one. Unaweka sehemu ile, unatengeneza tunaita poultice, unaweka pale, na pia anakunywa every 2 hours anakunywa, na hatimaye kesho yake anatumia asubuhi, mchana, jioni.
Mimi nikishaweza kujua kutengeneza hii activated charcoal, basi mimi najiita Dr. Semio, Dr. Sonyo, nakuwa na supply na mimi nani na utaratibu labda wa watu kuweza kupata nafasi labda ya kuweza kupata masomo kutoka kwako. Kwa mfano tu kitu cha kwa mfano mtu anataka kujua jinsi ya kuweza kutengeneza hii activated charcoal ya kuweza kutoa sumu mwilini, utaratibu ukoje kwenu?
Sisi tunafanya semina katika vyuo, shule, mashirika mbalimbali, makanisa, msikiti. Mnapotualika tunakuja, hatuwaitishi hela kuja. Kama hapa wanafunzi waliniita, nimetokea, nilikuwa mkoa wa Mara kwenye semina na nimeweza kufika huku Arusha, na pia sehemu mbalimbali unapotuita tunafundisha, na pia wale ambao wanahitaji tunafundisha mambo ya ujasiriamali, ambapo tuna ujasiriamali, na kama kuna mkutano uliofanyika Mbeya, wanatape, unaenda pale mnajifunza mambo ya ujasiriamali, maana tunafundisha watu kuweza kujitegemea. Like vijana wengi wanasema hamna ajira. Unaweza anzisha project, na hata kule Singida na sehemu mbalimbali nimepitia, kuna vijana wameanzisha hata kutengeneza sharubati, juices tu, yaani ameweka nini yake, frame yake iko vizuri, anatengeneza juice nzuri ambayo ni juice ambayo inatibu pia. Nimepata wengine anatengeneza tende, amechanganya zile nuts pale, anatengeneza smoothie na ni nzuri sana. Na hata ya karoti na vile. Kwa hivyo tunafundisha ambao wanahitaji. Ukisikia kuna mikutano kama hiyo, fika katika mikutano ile, unasikia kuna SIDO wanafundisha jinsi ya entrepreneurship. Unaenda pale unajifunza, unapata nini yako pale, ujuzi pamoja nasi tunapounganisha inakuwa vizuri. Na tumekuwa katika mkoa wa Mara tumeona SIDO wameungana na kuweza kuleta ile elimu pia sehemu mbalimbali wanapotuhitaji tupo tayari, maana tumejitolea na ni utume wetu. Na furaha yangu katika maisha yangu ni kwamba ninapomwona mtu anapona au anarekebisha katika ulaji na unywaji na alikuwa na tatizo fulani limepungua ama limetoka kabisa, inakuwa furaha yangu. Yaani ninafurahi sana. Wengine wanasema utajiri wako ni upi? Utajiri wangu ninapoona mtu anapona. Maana hata Yesu alipokuwa duniani alihurumia watu sana. Alikuwa na huruma, aliwatembelea na kuweza kuwasaidia waliokuwa na matatizo. Aliwaambia nenda usikatende dhambi tena, nenda usikafunje tena kanuni za afya. Ndiyo.
Dr. Kefa, nikiweka kwenye makundi ya watu wanne, kuna watoto, kuna vijana, kuna watu wazima na kuna wazee. Hawa wanasumbuliwa na nini na huwa mnawasaidia kwa staili ipi? Tukianza na watoto tuje kwa vijana, maana umezungumza swala la vijana, nikawaza kwamba CEO wa kipindi cha Youth Kitaa anaweza akaorganize vijana wake na wakakuomba uje uwafundishe pia, lakini kumbuka kwamba yani kwenye hiyo somo la vijana kubwa zaidi itakuwa inazungumza ni nguvu za kiume.
Ndio. Asante sana. Pia tuna
Kwenye upande wa haya makundi manne, watoto, vijana, watu wazima na wazee.
Ndio.
Tukianza na watoto, nini haswa ambacho unakutana nacho katika career yako kinachowasumbua watoto na unawasaidia kwa staili gani?
Asante sana ndugu mtangazaji wa Radio 591.3 FM. Katika watoto inaniguza sana, na mimi mwenyewe unavyoniona kama dokta katika kanisa la Waadventista wa Sabato, mimi ni mwalimu wa watoto. Napenda watoto sana na inaniguza sana hadi mtoto wangu ana miaka 8, ni binti, anasema atakuwa dokta na anamuita dokta sasa, Dr. Miriam, na ameona nikisaidia watoto wadogo walio na matatizo mbalimbali. Kwa mfano kuna watoto wako na cerebral palsy na wa mtindio wa ubongo, wengine wamechelewa kutembea. Kama ana miaka 5 tangu azaliwe hajatembea. Kama mkoa wa Mara kuna mtoto alikuwa na miaka 5 ametembea, na baada ya mwezi mmoja tumemwelekeza jinsi ya kutumia sharubati ya karoti na chakula, nitaweza kuzungumzia. Kwa hiyo watoto wana changamoto ya lishe. Watoto wengi wana matatizo ya utapiamlo, kwa sababu hata waziri wa afya tumeona akiangazia kwamba watoto jamii nyingi tuweze kuangalia sana na katika nchi mbalimbali za Afrika ni kwamba tuweze kuangalia, maana watoto hawa ni jamii ya leo na kesho, ni taifa la leo na kesho, wanahitaji kuangaliwa sana. Kwanza tuweze kuangalia katika lishe, ni muhimu sana. Hata serikali inatumia nguvu nyingi katika kupitia uongozi wake, ni serikali za mtaa na wapi, ni kuweza kuelimisha jamii. Ni kwamba watu wanahitaji kuelimishwa juu ya lishe, nutrition, ili kusaidia watoto katika ukuaji wa watoto. Kuna madini wanahitaji ya muhimu sana katika wanahitaji vitamini kama vitamini A, wanahitaji vitamin D na calcium, ambapo wengi hata kama utapata kuna supplement ambao zinapatikana, lakini pale nyumbani unaweza pata carrot. Kwa mfano carrot kama carrot, unapotengeneza sharubati yake inasaidia ukuaji wa watoto. Moja, inaimarisha ubongo. Pili, inasaidia mifupa. Tatu, inasaidia ukuaji wa mtoto na pia kumpa ile appetite. Watoto wengi hawapendi kula. Kama jana nimeulizwa na mama moja, mtoto wangu hapendi kula. Kama ambaye nenda kamtengenezee sharubati ya karoti na hatimaye atakuitisha chakula mwenyewe. Ni kwamba inaleta appetite, inasaidia cleansing, inasaidia mfumo wa mmeng'enyaji, inasaidia ngozi, inasaidia kutoa sumu taka zile. Kwa mfano wale watu ambao wana matatizo unatumia ile carrot.
Kwa hivyo carrot utaitengenezaje? Unatumia juice machine ambao una extract juice yake pasipo kuchanganya sukari, pasipo kuchanganya maji. Unapompa mtoto wako atakuwa vizuri. Na mtoto anaanza kupewa sharubati ya karoti akifika wakati wa weaning miezi 6 ile tangu amezaliwa, inamsaidia sana, na mtoto wako atakuwa bright na atakuwa yani na akili na atafanya vizuri hata shuleni. Kwa hivyo
Umegusa dokta kwenye hilo swali la kuwa bright tayari kwamba kumbe kuna swali ambalo nilikuwa nimeliandaa nije nikuulize.
Ndio.
Kuna watoto ambao tunasema ni slow learner, sijui nitakuwa nikosea.
Slow learners, ndio.
Yes, ni slow learner.
Yes. Ndio.
Huyu mtoto anasaidikaje? Hii carrot inaweza ikamsaidia? Na je, tayari kwamba tayari ameshafikia age ya 5 to 10?
10 years, yeah?
Yeah.
Yeah. Sasa ukitaka kusaidia watoto kama hawa, kwanza kabisa inahitaji upendo kutoka kwa wazazi. Wazazi tunastahili tuwe karibu na watoto, uhusiano wa wazazi na watoto, wazazi na walimu. Yaani link yote inastahili kuwa sawa, na pia watoto hao waweze kupata. Nimewahi kufanya katika shule fulani, watoto walikuwa wanafanya mwisho, anakawa mwisho darasani, ni shule ya wasichana, na shirika moja walinialika kutoa, nikawaelekeza na hatimaye walikuja wakawa top 10, yani kutoka mwisho akafanya vizuri. Niwaambia vyakula fulani usile hiki, usile hiki, tumia hiki. Ni kwamba watoto hawa wanapokuwa na upendo na kupewa vitu, kwa mfano sharubati ya karoti inasaidia. Ya pili, wanahitaji kutumia chai ya rosemary. Rosmanus, rosemary inasaidia brain pamoja nerves pamoja na mfumo wote, na hata katika mfumo wa mmeng'enyo. Hapa Arusha rosemary
Rosemary tunahitaji yani
Nani? Kiswahili.
au ni ndio vile mchaichai?
Ndio ni ndugu ya mchaichai, maana mchaichai unapata inakuwa na menthol ndani yake, inakuwa na harufu nzuri, ni kama tangawizi. Kwa hiyo rosemary nimekuja na sample yake ambayo mtaweza kuiona, inapatikana, naenda soko kuu pale wanapouza mboga mboga utaipata.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa inaweza kumsaidia kwa huyu ambaye yuko.
Hiyo ni mojawapo. Na ya pili, wanahitaji kuweza kutumia rosemary, anahitaji kutumia almond na walnut. Make sure unampa mtoto wako au walnut 3 na almond 3, inamsaidia. Na pia anahitaji kunywa uji wa lishe. Ukitaka kuwa na nakumbuka na mimi katika wazazi wangu wakiwa hai, nilipozaliwa tulikuwa ugali wetu ulikuwa na mtama nusu kwa nusu na mahindi. Na shuleni mi tangia darasa la kwanza hata sikuenda chekechea nini, niliingia darasa la kwanza moja kwa moja. Nilifika tu hivi, ingawa hata mkono wangu ulikuwa ufiki kwenye sikio.
Au pigo kwenye sikio.
Na niliingia darasani na nilikuwa namba moja muda wote. Yeah, na nikagundua kwamba asubuhi tulikuwa nakula. Tunakula ugali asubuhi, mtama ule umechanganywa, tunakula hata na mboga hizi za kawaida tu, sio lazima nyama, na we were bright, yeah. Nikapata kwamba katika mtama kuna calcium, kuna madini B vitamins ambao unakuwa pale. Na pia kuna kitu kimoja nimeweza kupata na nimekitumia sana, kuna mchicha nafaka mweupe. Tuna mbegu aina nne ya mchicha: nyeusi, nyekundu, ya njano na nyeupe. Nyeupe ina virutubisho vingi, ina calcium, ina folate, ina manganese, ina zinc, ina calcium ya kutosha, ni muhimu sana, na ina zinc. Zinc inasaidia brain na inasaidia kutoa zile free radicals na vitu vingine. Kwa hivyo ni muhimu sana kunywa uji wa mchicha nafaka unapoandaa. Ndio maana Ezekiel 4:9 inasema changanya ngano kidogo, mtama kidogo na kunde. Kunde tunaiweka katika protini ambapo tunapata katika hii mchicha lishe iko nayo. Na nimetumia sana kwa watoto kama hao, nikaeleza wazazi watumie mchicha lishe, uji wake, wampe sharubati ya karoti apate nafasi ya kuota jua la asubuhi lile, ni tiba pia. Kwa hivyo na vyakula ambao tutumie vyakula ambao havijakobolewa na mambo inakuwa vizuri. Kwa hiyo watoto watafanya vizuri tutakapowapa vyakula vinavyofaa. Na watoto wengine wana shida mambo na upumuaji, allergies hizi. Ukitaka kuondoa allergies zote, make sure watoto wasiweze kutumia vitu vya sukari sukari, anatumia natural, yeah, Inakuwa vizuri.
Lifestyle inasababisha sometimes mzazi anashindwa kuweza kucontrol vitu vyote hivyo, na kuna yule ambaye tayari tatizo hili analo, yani kwamba mtoto tayari ameshafikia kwenye ile hatua ya kwamba anakuwa ni slow learners, lakini pia mzazi pia kucontrol, amjaweza kuwa na shortcut labda ya product, kutoa product ambayo inaweza kuwasaidia watoto.
Ndio tuko na products na pia tunaelekeza juu ya sharubati. Atakapokuja kwetu tutamwelezea kwa kina, maana hapa hatuna muda mrefu kuweza kuelezea kila kitu. Kwa hivyo atakapo kwa wakati wake akitutembelea katika kituo chetu, na pia tunatuma kwa njia ya basi popote ulipo products zetu. Ndio.
Okay.
Ndio.
Huyu ni mtoto tumemwangalia. Tuje katika upande wa vijana ambalo ni tunaona kwamba ni ndio wanasema taifa la kesho, lakini mimi naamini kwamba ndio taifa la leo kwa sababu ndio wachapa kazi sasa hivi.
La leo na kesho, ndio. Ndio.
Vijana wengi sasa hivi wamekuwa ni tatizo tuseme. Ukienda katika mahospitali zamani tulikuwa tunakuta wazee ndio wako wengi mahospitalini, lakini sasa hivi ukienda katika hospitali mbalimbali unakuta kwamba vijana wengi ndio wana shida ya matatizo ya afya. Nini inasababisha? Na hawa vijana nyie kama nyie mnawasaidia kwa staili ipi?
Asante sana. Vijana wana matatizo, wana matatizo ya ajira, wana matatizo katika uraibu. Wengi tunawapata, kuna wengi ambao nimeweza kusaidia sana, hasa wa kiume unapata wamekuwa katika masturbation, wamekuwa wakifanya hiyo masturbation, na pia nimeweza kuwasaidia wametoka katika hiyo kwa kuwashauri na kuwaelekeza vyakula watakaotumia. Wengine wameingia hata kwenye ndoa na sasa hivi hawawezi kutimiza ile tendo la ndoa kwa sababu walipopitia ni masturbation na vitu vingine, na nawaelekeza kwa vyakula watakayotumia, na kuna product ambayo tumetengeneza tunawasaidia na hatimaye wanakuwa vizuri. Kuna pia magonjwa hasa unapata wako na UTI sana, inawasumbua sana, wanashindwa wafanyia. Wengine wamekuwa wakitumia Power Save, wakitumia antibiotics for long. Antibiotic unatumia kwa wakati, yani sio mara kwa mara. Na pia ukitumia antibiotic for long, kuna wengine ina nini katika ile tatizo linakuwa immune, linakuwa resistant. Ndio maana unaenda wanafanya culture, wanapima, wanaona wakubadilishe dawa gani. Mwingine amekariri kipindi nilicho kuwa na tatizo hili, nilienda hii nikanunua hii dawa ikanisaidia, akienda ya pili haimsaidii. Ni kwamba unahitaji ukaende katika hospitali iliyo karibu na wewe ukafanyiwe vipimo na waweze kujua tatizo na waweze kusaidia. Kwa hiyo nyingi vijana wanahitaji elimu na pili kuweza kurekebisha katika lifestyle yao na waweze kuwa vizuri, na pia waweze kujishughulisha, usiweze kukaa tu. Sio hata kama nina degree yangu naweza uza mboga sokoni. Me, I used to sell mboga sokoni. Nimeuza matunda, nimechemsha mahindi yale mahindi ya kuchemsha, nikisubiria at least upate kitu ya kusaidia, sio usubirie mzazi akupe kila kitu. Ni kwamba jishughulishe, jitume. Ndio maana tunafundisha kwamba hata utakapokuwa umesoma, at least you start something. Na kuna vijana wengi ambao ni mfano bora ambao wamefanya na wameendelea. Yeah, na mmoja kama kule Kenya aliomba babake, ni engineer lakini ameotesha kabeji, watu wanakula chakula kila siku. Hizo kabeji zimemsaidia, amepata hela, amenunua na fuso tatu sasa hivi ako vizuri, anaendelea na kazi hiyo. Ni kwamba usitegemee kitu kimoja, fanya kazi nzuri ambayo itakuletea kipato na pia uweze kusaidia taifa liweze kusonga mbele.
Tofauti na elimu nasaha kwa kijana ambaye ni mraibu labda wa matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo pombe na vitu kama hivi, kuna dawa yoyote ambayo anaweza akatumia na akachukia kile kitu, au ni lazima ushauri upite tu?
Yaani mimi nilisema mimi ni mshauri, I'm a counselor. Na yule kijana anapokuja kwangu, yule kijana nitamshauri kwanza. Pia tunafanya vipimo, tunaangalia sumu zile ambazo zipo mwilini ili tuweze kujua tutamsaidia atatumia kitu kipi katika kuondoa zile sumu.
Ameathirika.
Na counseling ni mojawapo ya tiba. Katika unapofanya counseling na hatimaye unafanya kutoa zile sumu na kuweza kutumia zile products unakuwa vizuri. Kwa hiyo Counseling itakuwepo. Hata kama unatumia pombe, umetumia madawa yale, inakuwa vizuri. Yeah, unahitaji counseling pamoja na product, kila kitu kinatumika, na pia Mwenyezi Mungu anapita pale, maana kwa kila jambo tunamweka Mwenyezi Mungu mbele.
Ya, kabisa.
Ndio.
Sawa, Dr. Kefas, tuje kuangalia watu wazima hususan na kina mama. Kumekuwa na masumbuko mengi sana haswa katika upande wa swala la uzazi. Kumekuwa na matatizo mengi sana ambayo tunakuwa tunakutana nayo. Bahati nzuri mimi nafanya kipindi cha afya pia. Kwa hiyo unakutana na hizo scenario za malalamiko ya watu wengi sana ambao wanakuwa na masumbuko katika upande wa afya. Lakini pia tunaona kwamba sasa hivi kina mama ni watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa tofauti tofauti sana. Yanakuta sio mama ambaye tayari ameshafikia ile age ya kuanza kupata tatizo la kuumwa na miguu, lakini tayari anashindwa mpaka kutembea. Labda nini ambacho unakutana nacho katika tiba zako kwa upande wa kina mama?
Asante sana. Akina mama wengi wana matatizo ya miguu, wana matatizo ya hormonal imbalance, ndio unapata wanakuwa na matatizo haya. Wengine wanakuwa na PID, pelvic inflammatory disease, ambayo inachangia pia matatizo ya uzazi, kupata mtoto, na changamoto na UTI unapata ndio inawasumbua sana akina mama. Na sasa tumeweza kugundua kwamba wamama wanapenda kutembea peku ndani, inachangia kuleta matatizo ya miguu. Maana reflexology, miguu pamoja na mikono, viungo vyote viko mikononi na miguuni. Kwa hiyo unahitaji kuprotect mikono, ndio maana hata bodaboda avae gloves anapo nini ili baridi isiingie, afuate kanuni zote za kuendesha bodaboda. Na unapata baridi ikipitia kwenye miguu inapanda inaingia ndani, anapata na kuja anakuwa na rheumatism, baridi yabisi. Unapata wengi wanakuwa na matatizo, na pia mapungufu ya madini calcium, na wengine wanapenda kunywa kama soda sana. Unapokunywa inaenda kutoa ile calcium from the bones, na kula like red meat inachangia pia ku rob calcium, unapata wamepungukiwa na madini pale. Ni kwa hiyo unahitaji kuweza ku balance na weza kuwa vizuri. Na matatizo ya uzazi imekuwa ni changamoto, ndoa nyingi zinavunjika kwa kukosa mtoto, na mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Na hasa wale ambao wamekuwa na matatizo ya uzazi huwa tunawaambia unakuja mume na mke, nawafanyia vipimo nyinyi wote, tunaona baba ana shida gani, mama ana shida gani, kama ni hormonal imbalance, ana ovarian cyst, utando kwenye kizazi, ama ni uvimbe, ama mirija imeziba, ama ni PID. Unapokuwa na PID ina affect, inafunga mlango wa kizazi. Kwa hiyo tunahitaji kumweza kumpa dawa za kwenda kufungua na kuweza kuwa vizuri, na hatimaye wanabarikiwa mtoto. Ukitaka boy, girl, mapacha, tutakwambia aina ya chakula na sharubati utayotumia na product ambayo tunakupatia na unapata mtoto. Kwa hivyo hiyo ndi changamoto, wakina mama wanaumia sana lakini tumaini lipo. Ndio.
Haya, na ni moja tu ya mwisho. Na msikilizaji, ukimsikiliza Dr. Kefas akisema sharubati, kuna watu hawajui Kiswahili vizuri. Hicho ndio Kiswahili fasaha cha juisi.
Mjomba, usiseme hivyo wakati kuna maswali hapa tayari. Kuna siku nilikwambia sisi ni Waswahili lakini hatujui Kiswahili, unakumbuka?
Hatujui Kiswahili ya.
Sasa hapa kuna mtu ameuliza, dokta, hapo mbona kama umetwaya, mimi sielewi. Hiyo sharubati inatengenezwa na nini na inatengenezwaje? Imagine yeye hajaelewa sharubati kama ni neno la Kiswahili.
Yani anataka yani kwamba ukimwambia juice mtu ndo anaelewa, ha, kumbe juice, lakini ukimwambia sharubati, ni kitu
Jinsi ndio.
Haelewi, kumbe ndio Kiswahili cha juisi.
gani hicho?
Sharubati, tuna sharubati ya karoti ambayo inatibu magonjwa mengi. Labda tutakuja kuzungumzia aina ya mboga na vitu ambayo inayo na inasaidia. Tuna sharubati ya karoti ambayo ni muhimu sana na mimi naitumia sana, na pia tuna sharubati ya ngano ambayo unaposoma kitabu Sharubati za Kiafya ukurasa 105 utaweza kupata hiyo, ambayo inasaidia magonjwa mengi sana. Na nimetumia zaidi ya miaka 23 katika kazi yangu hii na nimeweza kuwasaidia watu wengi. Mtu namwambia nenda kafanya hivi. Hata kule Singida tuna mtoto mmoja alikuwa na matatizo makubwa sana, na kuna kaka mmoja alikuwa anatumia pombe za aina mbalimbali akapata shida ya figo na ini. Nikaenda pale na alipata kupona. Hata mkihitaji kuenda kumuona mkamuulize ilikuwa kuwaje, yupo tayari, mtamsikiliza na vifaa nini zote za hospitali alivyokuwa amepimwa, na hatimaye yuko sawa sasa hivi.
Inabidi na mimi kuanzia leo sasa pale nyumbani kwangu nikitoka hapa ni Kilombero naenda kuchukua karoti za kutosha pale.
Karoti.
Yaani kwangu sharubati ya karoti haitokosekana tena. Wazee ni moja kati ya kundi ambalo pia wanasumbuka. Nini ambacho kinasumbua sana wazee na mnawasaidiaje?
Asante sana ndugu mtangazaji wa 91.3 FM Radio 5. Wazee wana matatizo na nyingi matatizo ambayo nimeweza kupata, wengine wanakuwa na prostatitis syndrome. Prostatitis syndrome anakuwa na kama infection kwa njia yake. Na tuna wengi wanajua mambo na tezi dume, wanakuwa na tatizo la tezi dume, na ukiwa na hiyo prostatitis syndrome ni changamoto ama ni changamoto anayopitia mtu baba anayekuwa na tatizo. Wanaume wengi wana hiyo na tezi unapata inatanuka, na pia unapata wengi hata wengi wanatafuta hata dawa za nguvu za kiume. Unapata hiyo imekuwa ni changamoto katika familia. Lakini ukitaka kuwa vizuri ni kwamba unahitaji kula vizuri, na kula vizuri unahitaji kutumia vitu natural katika uasilia wake, itakuwa vizuri. Kwa hiyo wengi wana matatizo kama hayo, na pia wana pressure, wana kisukari, familia zinavunjika, wengine sasa huwezi kutimiza majukumu yale ya familia. Ni kwamba mama huwa tunawashauri, ndio maana tunakuwa na semina. Nimekuwa Singida semina ya kina mama pale, na ni kwamba tunaelimisha kwamba baba akiwa na shida hii, mama mtengenezee sharubati nyumbani, furaha itarudi nyumbani, usiende kuhangaika. Wengine wameenda kutumia blue pill na hatimaye wamekuwa na matatizo. Ni kwamba unahitaji uweze kula vitu vya asili, na madaktari wako ushauri upo, tuko kwa ajili yenu. Ni kwamba tutakuelekeza. Pia tuna product ambao tumeandaa tayari ambao zitaweza kusaidia, lakini pale nyumbani unaweza kutumia pomegranate, komamanga lile, tunda lile. Naona watu wengine wapendi kula, na pia tuna unahitaji kutumia hata kitunguu saumu, kuna tangawizi, kuna tende zile, kuna jinsi tutaweza kuelekezea na we baba utarudi utakuwa vizuri. Matatizo hayo yapo na tunafanya vipimo, tunaweza kujua tatizo lako. Wengine wana msongo wa mawazo imechangia, wengine ni upungufu wa testosterone hormone. Testosterone hormone inapokuwa chini, gonadotropin na pia mortality ile inakuwa affected, na zinc na selenium ni muhimu sana, madini hayo pamoja na madini mengine na vitamini ambao wengi wangeweza kujua na kufuatilia, hatimaye wanakuwa vizuri. Kwa hivyo wakina baba, wakina mama, vijana na watoto, tuko kwa ajili yenu kuweza kuelekeza, na pia kama tatizo lipo tayari tuna uvumbuzi. Yeah.
Tutakuja kumruhusu dokta aweze kututajia namba zake kama atakuwa huru kutaja namba zake kwa wale ambao wana matatizo mbalimbali pia wanaweza wakamcheki, lakini pia kuna haja ya kuwa na mwendelezo mkubwa sana kuhusiana na hiki ambacho dokta anakizungumza. Labda upande wako kama kuna
Maanake hapo mjomba amegusa tu, maana hatujaingia kwenye undani kwenye kutoa hizo sumu zenyewe. Kama hivi watu hata hawaelewi neno maana ya neno sharubati, nafikiri kuna changamoto kubwa, lakini kitu ambacho labda mimi nilitamani kuweza kujua kutoka kwa dokta, nikiwa nawakilisha walio wengi, ni swala la yeye kama mtaalamu. Watu wengi, mimi nikwambie tu ndugu zangu wa Tanzania wengi ni wavivu wa kutengeneza, lakini pia nina shaka na juu ya kufuatisha zile kanuni ama formula za utengenezaji. Watuseme kwa mfano kama hiyo sharubati, au nitumie neno juisi kama ambavyo wengi wangependa na ndivyo wanavyoelewa, kutengeneza juisi ya matunda kwa mfano kama hizo kwa ajili ya kusaidia watoto, karoti. Naona tunarudi mjomba kwenye sayansi kimu tuliokuwa tunasema.
Tuliokuwa tunazungumzia asubuhi.
Sasa wengi kwa sababu ni wavivu wa kufuatisha maelekezo, na ili waweze kutengeneza kitu ambacho kiko katika usalama na kitakachowapa matokeo, wasije wakasema daktari alitudanganya wakati anazungumza redioni. Hamna products za kwenu ambazo tayari zinapatikana ili mtu akisema sasa mimi kwanza niko busy, au huku kwetu hakuna karoti, au huku kwetu
Sina muda wa kunani.
ila nahitaji kitu ambacho kimeshatengenezwa niweze kukipata, niweze kujua tu nampa mtoto wangu muda gani, au mimi mwenyewe natumia muda gani. Hivyo vitu vinapatikana, dokta?
Ndio, asante sana ndugu watangazaji. Ni kwamba tuna product tumeandaa tayari ambao tutaweza kupatia kulingana na hitaji lako au tatizo lako, tatizo lolote lile. Ni kwamba pia kando na hiyo unahitaji na wewe ujitume Ni kwamba sio kila siku daktari awe nawe, sio kila siku uweze kuharibu fedha zako kwa ajili ya kununua dawa mara kwa mara ama product hizi. Ni kwamba na wewe uweze, tayari uko na tatizo, ndio tutakusaidia, lakini hatuhitaji tena kesho na kesho kutwa unakuja tu. Tunahitaji tusuluhishe tatizo hilo liondoke na hatimaye unakuwa vizuri. Ni wewe uweze kuwa pia una upande wako wa kufanya, na pia kuna upande wa Mwenyezi Mungu anafanya, maana Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba utakapofuata hii hakika utapata magonjwa. Nitoe fungu la katika maandiko matakatifu Biblia. Unaposoma katika kitabu cha Kutoka 15:26, Kutoka 15:26, maandiko matakatifu inasema, sitawatia magonjwa mtakapotii amri zangu na kufuata kanuni zangu, hamtayapata magonjwa yaliyowapata wa Misri. Magonjwa yaliyowapata wa Misri ni pamoja na hiyo kuwa na miguu kuwaka moto na nini, magonjwa mbalimbali, kifua, saratani na mengine. Maana Biblia imeweka katika maneno ya Kibiblia, sio kama wakati wetu. Saratani ilikuwa unasema kwamba jipu, unaona kama hivyo. Ni kwa hiyo unahitaji kuweza kufuata upande wako, na Mungu ameahidi uponyaji ni hakika. Ndio maana tunasema health by choice not by chance. Afya ni uchaguzi, sio kubahatisha. Ndio.
Dokta, kwa mtu ambaye, kwa sababu muda sio rafiki, tuna dakika 2 tu hapa. Kwa mtu ambaye anataka labda kuonana na wewe, anaonana na wewe akiwa Arusha kwa staili gani, lakini pia kwa wakazi wa Dar es Salaam pia ya Dar es Salaam, Dodoma, ambao wanakusikiliza sasa hivi, labda anapataje nafasi ya kuweza kuonana na wewe au kupata hizo product zenu ambazo mlizokuwa nazo?
Dodoma.
Asante sana. Kwa sasa Arusha nipo hapa Riverside, na pia wenzangu wako pale UOA. Kama leo nitaweza kuwa pale, na pia tutaweza kuweza kuwasaidia. Utaweza kunitafuta kwenye namba yangu ya simu, ni rahisi uweze kunipata.
Ndio.
Ndio, namba yangu ya simu ni 0752 72 91 24, 0752 72 91 24.
Ndio. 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 Okay.
Hiyo namba utanipigia moja kwa moja, na pia iko kwenye WhatsApp, na mwisho wa kupiga simu ni saa 4 kamili nitakuwa nimemaliza wagonjwa kwa njia ya mtandao. Huwa natibia hata wengine wako nje ya nchi, hata Marekani, kuanzia asubuhi saa 10 mi tayari na nawasiliana nao na wapa maelekezo, na unalipia consultation kwa njia hiyo, lakini hapa ni maelewano tu, inakuwa vizuri.
Okay.
Kwa hivyo tutaweza kuelekeza na atakuwa vizuri. Na pia products zetu tunatuma kwa njia ya basi. Watu wa Dodoma huwa wanapata products zetu, tunawatumia kwa njia ya basi kutoka Mwanza pale ofisi yetu ipo Mwanza, na pia Dar es Salaam tunatuma watu wengi tu kwa njia ya basi. Nampa namba ya parcel, namba yake ya siri, anaenda anachukua parcel yake. Na pia hata hapa Arusha utapata ukihitaji kutuona ni sawa, na pia hata kama nimetoka huwa tunatuma kwa njia ya parcel, na ni uhakika unapata products zako.
Mtu ambaye anataka labda kuwa wakala wenu wa kuweza kusambaza hizi, kuna room?
Unahitaji tuweze kutana na kuelekezana, na pia utaratibu upo, kuna vile utafuata taratibu hizo, but unakuwa vizuri, maana tunahitaji watu wengi waweze kusaidika.
Kwa yote yule mwenye kutaka maelezo zaidi, unaweza mkawasiliana na Dr. Kefa. Nambari zake ni 0752 72 9124, 0752 72 9124. Hizo ndo namba ambazo unaweza kuwasiliana naye, na mwisho saa 4 usiku mwisho saa 4 usiku kwa ajili ya kuweza kufanya mawasiliano naye.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukamtafuta kwa nambari hizo kama una swali lolote kuhusiana na product zao, lakini pia kuhusiana na afya au general ambayo tumekizungumza hapa, unaweza ukawasiliana naye kwa nambari hizo 0752 72 9124. Kwa wewe ambaye kwa namna moja au nyingine umemiss kipindi au ulikuta mwishoni, unaweza ukaenda pale katika Platform Media moja kwa moja YouTube pale, na utakutana na kipindi tayari kiko pale, na utaweza kurudia kuanzia mwanzo hadi mwisho kuweza kumwangalia na kumsikiliza kile ambacho alikuwa akikizungumza Dr. Kefa. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kadiri atakavyokuwepo Arusha, tutaendelea kumtumia vizuri ili kuweza kutoa faida pia kwa Watanzania wengi ambao wanatusikiliza kwa sasa hivi.
Tukuombe radhi tu kwa wewe ambao ulikuwa na maswali yako,
Na wametuma message nyingi hapa, lakini muda naona
kwa sababu ya muda hatutoweza kuendelea kwa sababu tumeshiba dakika 2 za wenzetu, kwa hiyo hatutoweza kuendelea, lakini tunakuahidi tutarudi na Dr. Kefa kwa muda mwingine tena atakapopata wasaa, ili basi aweze kuja kujibu maswali yenu, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo tunahitaji kujua kuhusiana na mboga mboga na vitu kama hivyo, lakini mimi naamini ya kwamba nitamng'ang'ania mpaka nifundishe kutengeneza activated charcoal. Na mimi niitwe dokta
Sawa sawa.
zamani tulikuwa na hizo huduma nyumbani, mimi sijui lakini namna gani ulikuwa unatengenezwa, lakini najua kuna ile mambo ya kuwa na mkaa, namna ya kujua kutumia majivu yenyewe au lile jiwe kama umeng'atwa na nyoka.
Na nyoka ya.
Kuna ndugu yake na yule rafiki yetu kule juu Temi, unajua amekufa mwaka huu, alienda kwenye ule msiba, yule ndugu yake aling'atwa na nyoka, wakashindwa kumpa huduma ya kwanza mpaka kwenda kufika hospitali kama dokta alivyosema, tayari ni mbali, ile sumu imeshaenda kila mahali, yule mtu amekufa.
Yeah. Tayari nani.
Oh, pole sana.
Dokta, hii style ambao kwamba zamani sema naamini kwamba miti mingi sasa hivi inaweza ikawa na sumu pia. Zamani ulikuwa unamuona mzazi wako mtoto anaumwa na tumbo, anaenda kuchukua majivu anaweka kwenye maji anamnywesha.
Ndio. Watu wa kitambo ndio tunauliza, tuulize barabara ya zamani. Katika Yeremia inasema hivyo, ni kwamba tuweze kuangalia walikuwa wanafanyeje. Na kwa mfano niweze kutoa kwa ajili ya msikilizaji, mtu aling'atwa na nyoka. Aking'atwa kuna unafunga sehemu ili ile damu isipande. Kama ameng'atwa huku anafunga huku, na hatimaye anachukua ule mkaa anachanganya na maji anafungia pale. Baada ya masaa mawili atatoa, ataweka nyingine. Ile mkaa unafyonza zile sumu, na pia
Kwa hiyo anaichanja kwanza damu itoke au
anaiweka pale penye ameumwa tu, ameng'atwa pale, weka pale ule mkaa unachanganya na maji unavuta.
okay.
Na in case of emergency, yani dharura imetokea, mtu amepata tatizo kama hilo, wangechukua ule mkaa wa jikoni, wangeenda jikoni wakachukua ule mkaa, watu wangetwange, wachanganye na maji wampe, na mwingine wamnyweshe, angekufa.
I see.
Ndio.
Sasa unaona maarifa hayo. Imagine mtu amekufa, lakini hivyo vitu wanavyo.
Wanavyo hata viko hapo hapo.
Ndio.
Da, kweli.
Hapo amenikumbusha Hosea 4:6, watu wangu,
Wanaangamia kwa kukosa maarifa.
asante kwa kutuletea maarifa dokta.
Kuna msemo mmoja ulisema, naomba ni uandike, umeandike, naomba niandike au maandiko. Kuna msemo mmoja umesema tu nini kwa ajili ya watu wa kale.
Hiyo katika Yeremia, uliza barabara ya kale
Hii katika Yeremia.
Inapatikana kwenye Yeremia.
Yeremia, nitaangalia fungu.
Okay.
Kompyuta yangu ime nini, unaona mengine alikuwa anashuka hiyo, ile ipo kwenye Yeremia sijui 8 ama ngapi.
Okay.
utaipata,
Tutaipata tu ndio.
Sawa sawa.
Hata hawa wasikilizaji tuwape homework waende wakatafute hiyo katika Yeremia ndio.
Kabisa. Sisi tunakushukuru sana Dr.
Sawa.
Kefa.
Ndio.
Naamini kwamba umetoa elimu kubwa sana na naamini kwamba Tanzania watakuwa wamepokea, lakini bado tuendelea na wamefaidika kwa ukubwa sana.
na wamefaidika kwa kweli, hata mimi mwenyewe nimefaidika.
Mimi mwenyewe nimefaidika na kuna style ya maisha pia nakwenda kuibadilisha kwa sababu ya somo la leo.
Asante.
Yaani unajua bado ni kijana.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ulikuwa ukiviongea naviona unaniongelea mimi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vikubwa sana ambavyo nimepata ambapo naamini ya kwamba naenda kuibadilisha kuanzia leo, hasa kwenye ile sharubati ya nani.
Sharubati ya karoti.
Na leo ndugu watangazaji, nitawapatia zawadi ya kitabu kinaitwa Jipatie Amani Moyoni.
Wow, asante sana.
Tutashukuru sana.
Ni kitabu kizuri kitakusaidia, na maana wewe utasaidia wengi tena.
Shukrani sana. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Basi sawa. Hatuna la ziada eh?
Mjomba, muda umetukimbia, tulikuwa dakika za watu
Muda umetukimbia. Sawa. Mimi naitwa Semio Sonyo.
baba yao na kina Jay. Asante sana kwa wale ambao mlikuwa na sisi. Angel, nimeona ujumbe wako na wale wengine ambao hamjataja majina.